Aibu sana, sijui.
Wakati tunaendelea na majukumu mengine atakuja. Wakati tunaendelea na majukumu mengine, nadhani sasa ni wakati wa kusaini dili.
Ndio.
Wakati wa kusaini dili letu.
Ndio.
Samahani. Sijataka kusema kiasi cha fedha ambacho kiko ndani kwa sababu ni confidential kati ya Kitenge na Suti Bega. Mimi kama mwanafamilia nimeona, lakini mimi huwa nayaita ni mamilio. Mamilio. Hizi dili kama hizi mpaka kamoyo kamedunda. Dili kama hizi tunazitaka vijana. Kitenge umri ushakata lini? Mwambwamwe. Sasa olo ni olo ni mamilio, au sio bwana?
Ndio.
Mimi nakupongeza sana Kitenge kwa sababu naamini kiasi hichi cha fedha na nguvu ulionayo kwenye jamii pamoja na mvuto wako katika umma uliokuzunguka katika nchi yetu na nje ya nchi ni kubwa, so unastahili kupata kiasi hichi cha fedha na tunategemea kuona mwendelezo mwingine.
Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Nadhani mtajifunza kitu kimoja kwenye mambo ya kusaini deal. Wamekuwa kuna baadhi ya watu wanatangaza leo nimesaini deal hili, leo nimesaini deal hili. Mbona hawatangazi hivyo vitu vyao wanavyosainigi? Au sio bwana? Mwijaku alisaini madili kibao. Mbona hatuone anatangaza? Hata Ichibaba alisaini dili zake kama ni balozi wa nini. Mbona hambrand hivyo vitu? Sisi tukisaini dili tunasaini dili kweli. Umeona bwana? That's why umeona Baba Levo piga beti anasimama nayo inakwenda. Au sio bwana?
Ndio.
That is. Kwa hiyo mtu asilete mboyoyo kwamba nimesaini dili bla bla, wamenipa gari, alafu mwisho wa siku gari halionekani, hakuna chochote. Hii ni familia. Kwa hiyo Kitenge kama familia na sisi kama wanafamilia tunampa brand yetu yeye kuwa brand ambassador, au sio bwana, kuhakikisha anaitangaza kuipeleka mbele, au sio bwana, Suti Bega shoes, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo tuacheni fake deal, tuache fake deal. Afu Aristotle, inabidi wewe unawaambia vijana waache fake deal, au sio bwana? Asante.
Mimi nashukuru sana. Nimekuwa nikivaa suti zangu zote mnazoziona zile kutoka hapa Suti Bega. Hakika kwa sisi wajivuni, watu ambao tunapenda mavazi, mimi nilipokuja tu hapa aliponitengenezea suti ya kwanza nikamwambia bwana, wewe unajua labda mimi suti zangu zote nitakuwa zinatoka hapa. Sasa mmeona nimepiga kaunda hii hapa imekaa kweli kweli, na leo tutakuwa tunatangaza pia jambo kubwa. Mimi rasmi nitakuwa balozi wa Suti Bega. Tuna saini dili hapa kubwa na tutaipeleka hii kimataifa. Mimi nimekuwa nikisafiri duniani kote na huko kote nitapokwenda tutahakikisha hata mzigo unafika huko Suti Bega, Marekani, Ulaya na kwingineko, mzigo utaenda, sio tu hapa mpaka huko. Hakuna kuvaa vaa sijui za kina nani wakati tuna watu wa nyumbani huko wanatengeneza vitu vile vile. Kwa nini uvae sijui Louis nini sijui wakati yupo hapa Suti Bega Chidi. Kwa hiyo bwana, leo tutasaini hapa makubaliano rasmi ya kupeleka mambo haya ya kimataifa. Asante sana.